Akizungumza katika makabidhiano hayo, meneja wa TMDA kanda ya kati Bisonia amesema kuwa hatua ya kutoa msaada huo ni baada ya kaguzi mbalimbali walizozifanya na kuona hali ya miundombinu ya zahanati hiyo, wahudumu, mfumo wa utunzaji wa nyaraka.
Kabla ya kuleta msaada huu tulipita hapa kufanya kaguzi mbalimbali, na zile kaguzi kwa kiasi kikubwa ndio zimechagiza sisi kukichagua kituo hiki. Tulikuta miundombinu iliyopo, watoa huduma waliopo na nyaraka jinsi wanavyohifadhi takwimu zao, kwa kweli zilituimpress. Tukaona ni kituo ambacho hata tukipeleka huu msaada hautapotea, hautaishia katika mikono ambayo sio salama, kutokana na historia ambayo tuliikuta katika kituo hiki.
Kwa upande wake, mkuu wa magereza msaidizi na mganga wa zahanati ya gereza la Msalato, mrakibu wa magereza Daktari Mpamba, akizungumza kwa niaba ya mkuu wa gereza na kamishna jenerali wa magereza Tanzania, amesema kuwa kupitia dawa hizo watahakikisha zinawafikia walengwa ili kuwatibu na kuwaponya.
Kwa niaba ya mkuu wa gereza, mrakibu mwandamizi Afande Flavian, na kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Tanzania Ramadhani Nyamka, tumefurahi na tumefarijika sana kwa taasisi ya serikali, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, kutuona sisi gereza Msalato na kuja kutuletea msaada wa dawa kwa ajili ya wanafunzi wetu, askari na familia zao na watu wanaotuzunguka. Ikumbuke kwamba gereza Msalato lina jumla ya hekari 8340 ambalo lina vijiji takribani 6 vinazunguka na wote wanategemea zahanati ya gereza Msalato. Kupitia dawa hizi ambazo leo tumepata kutoka TMDA, nina imani kabisa kwamba zitawafikia walengwa na wale wanafunzi wetu ambao tutawasaidia, tukiamini ni nguvu kazi ya baadaye na nguvu kazi ya sehemu ya gereza, zikiwaponya zitatusaidia sana.
Nao baadhi ya wanajamii wanaopata huduma katika zahanati hiyo wamesema msaada huo utakuwa tumaini la upatikanaji zaidi wa dawa na vifaa tiba na itapunguza changamoto kwenye huduma za msingi za mama na mtoto.
Huwa mara nyingi watu wananichukua na wananiambia niwalete hospitali hapa magereza. Ni hospitali yetu ambayo kwa kweli tunaitegemea sana.
Tunashukuru sana kwa huduma hizi za dawa, zimekuwa zinatusaidia sisi kama wanajamii tunaozungukwa na hapa kituo cha afya. Tunapata huduma hizi kwa usahihi na msaada unatusaidia kwa ukaribu zaidi. Tunashukuru sana kwa huduma hii.
Vifaa tiba na dawa zilizokabidhiwa leo na TMDA vimetokana na kaguzi zilizofanywa na mamlaka hiyo na kuondoshwa katika soko la dawa ambayo vinafaa kwa matumizi, lakini kwa mujibu wa sheria ya dawa na vifaa tiba, dawa havikupaswa kuuzwa ama kutumika katika maeneo husika. Selemani Kodima, Taswira ya Habari.